Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost.
Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Bana, sasa hivi tuna mambo makubwa matatu ambalo mashabiki wengi wanasubiria. Kuna usajili, kuna jezi na siku kubwa, siku ya mwananchi. Mimi nataka tuanze kwenye jezi kwanza hapa. Tugonge kwenye jezi kidogo. Utaratibu wa jezi kwa wanachama na mashabiki utakuwaje?
Yes, kuelekea msimu unaofuatia kwa maana ya msimu 2023-24, tayari jezi rasmi za msimu huo zimeshawasili nchini, na niwaambie wanachama Young Africans, mzigo umekuja wa kutosha kabisa ambao tunaamini kila shabiki wa Young Africans katika kila pembe ya nchi hii atapata nafasi ya kuvaa jezi yake ya Young Africans. Baada ya mzigo kufika, tulifanya tathmini ya kuangalia changamoto tulizozipata kwenye misimu iliyopita na nini tukaboresha kwenye msimu huu unaofuatia. Changamoto namba moja ambayo tulibaini ni wanachama wa Young Africans kuto kupata jezi kwa wakati. Namba mbili, jezi ilikuwa zinauzwa kwa bei ya ulanguzi. Jezi imetangaza club inauzwa 35,000 au 40,000, mtu anauza jezi 80,000, yani kwa sababu tu jezi zikawa hazifiki kwa wakati. Namba tatu na mbaya zaidi, wanachama wengi ambao walikuwa wako mikoani walikuwa wanauziwa jezi feki kwa sababu jezi original kuna changamoto ya kufika. Kwa msimu huu tukaja na njia ambayo tunaamini ni nzuri zaidi ya kutibu matatizo yote ya matatu. Njia yenyewe ni kutengeneza mfumo wa wanachama wa Young Africans kutoa oda kutoka makao makuu kupata jezi zao. Hawa wanachama tunazungumzia hapa ni viongozi kutoka kwenye matawi tofauti tofauti ambayo Young Africans tuko nayo Tanzania. Haya matawi ndiyo yatakuwa yana jukumu la kuweka oda, kwa maana ya viongozi wao kupiga simu kwenye namba tumezitoa kwenye mitandao ya kijamii, wanapiga simu makao makuu, wanaongea na wahudumu wetu, wanatoa oda zao, jezi wanazohitaji, na sisi tumeweka kiwango cha chini cha jezi ni pisi 120. Kama unanunua zaidi ya hapo ni sawa. Unapiga simu, unaweka oda yako, mzigo ukitoka kwenye wiki ya kwanza Julai baada ya kuzinduliwa, package yako inakufikia huko ambako ulipo. Kwa nini tumechagua matawi? Moja katika jambo ambalo uongozi wa Young Africans unapanga kulifanya ni kuyapa nguvu matawi ambayo yameshajisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali, nguvu ya kiuchumi. Na nguvu ya kiuchumi ambayo tunaifikiria hapa ni kuyafanya haya matawi yaweze kulipa hata pango zao, kwa maana ya ofisi zao, kuweza kuwa na activation tofauti tofauti ambazo zitaisaidia pia club kwenye pande moja au mwingine. Kwa hiyo tumesema viongozi wa matawi sasa hawa wao wanatakiwa wageuze matawi yao kama maduka kipindi hiki. Kwa maana wao kushirikiana na wanachama wao watafute kiwango cha fedha, wapige simu makao makuu, waweke oda ya jezi kuanzia 120, baada ya hapo wakaziuze. Wanapataje fedha? Wao wakipiga simu wanauziwa kwa bei ya jumla. Bei ya jumla ni shilingi 32,000. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Maana yake faida inayobakia hapo katikati.
Sasa hivi zimepanda kidogo.
Yes, imepanda kidogo kutokana na quality yake. Faida inayobakia hapo katikati ndio faida ambayo wana matawi haya inatengeneza kwenye mfuko wa tawi, wanaweza kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo tumechagua matawi, viongozi wa matawi, na hili ni jukumu lao 100% kuhakikisha wanayafanya matawi yao yanakuwa na nguvu ya kiuchumi. Hatutaki kusikia tena msimu inayofuatia tawi linashindwa kulipa sijui kodi yake, tawi lina nini, tayari fursa ya kufanya biashara hii hapa. Lakini tumechagua matawi kwa sababu ndiko mahala ambako wanachama na mashabiki wa Young Africans watapata vitu vyao original. Yaani ukiona tawi la Yanga karibu, unafika pale, unatoa hela yako, unapata jezi tawi la kuuzia. Jezi kwa bei elekezi ya shilingi 40,000 utauziwa pale. Baada ya hapo tukaona hii itatusaidia pia kudhibiti jezi feki. Kama tawi lipo Kigoma, tayari limeweka oda yake, jezi imemfikia kwa wakati immediately baada ya kuzinduliwa. Ina maana kesho yake tu wanachama Kigoma watavaa jezi original kwa bei elekezi ambayo club imeelekeza. Kwa naamini huu mpango ni mpango ambao unakwenda kuwasaidia matawi yetu, lakini pia unakwenda kuwapa fursa wanachama wa Young Africans, mashabiki na wapenzi kuvaa jezi original kwa wakati.
Tukitoka hapo, tugusie kidogo, tupe ukweli. Yanga imezuiliwa kusajili?
Hapana, ni porojo tu za mitandaoni ambazo watu wamezianzisha, na najua hii hofu yote hii ni aina ya usajili ambao tunaofanya. Kwa hiyo wakaona watafute propaganda ya kuonyesha kwamba Yanga hawasajili. Sisi tunasajili shehe, Na yule mtu aliyowaambia atavaa jezi namba 6 tayari mkataba wake ameshausaini, bado kutua tu Tanzania.
Namba 6 ambaye hakuna anayemjua Tanzania, unamjua peke yako.
Hapana, sio peke yangu, na baadhi ya watendaji hapa ofisini wanamjua vile vile. Leo mwandishi mwenzenu wawili wamekiri kwamba wamechemka. Maana naona walianza Brazili, wakaenda Ivory Coast, sasa hivi Mudi Kinondoni, yaani wanazunguka dunia. Dunia wanaizunguka tu. Kila mtu anataja wa kwake. Lakini tumewahakikishia kwamba tutamleta mchezaji mwenye thamani kubwa nchi hii na atakuja kuiongezea pia thamani klabu yetu.
Nungunungu mzuri sana.
Nungunungu sana, najua sana boli. Nungunungu master, najua sana boli. Ni kiasi cha watu tu ambao hawajui mpira walikaa chini wakaona dogodogo ni mchezaji mzuri kuliko Nungunungu, wakamkata.
Wakampa thank you.
Wakamkata. Baada ya hapo kuua so wanaanza kujifanya wote wakufanyia paredi, sio utafanyaje. Hai make sense, mchezaji unashindwa kumwaga msimu ukiendelea, mchezo wa mwisho wa msimu uje umuage mwanzoni mwa msimu unaokuja akiwa na timu yake nyingine.
Wewe unaona hatofanyiwa pale.
Niko pale. Nimekaa. Niko pale. Yaani hiyo timu imsajili Mkude, alafu ipo yenyewe ipo kwenye pre-season, imtoe tena Mkude aje aagwe. Unajua usajili shekha unaendana na mileage kwa sponsor. Ina maana timu nyingine itakayomsajili Mkude iko na sponsors wake ambao bidi wapate mileage kwenye hiyo signing. Sasa tena mmemsajili, mmemtambulisha na sponsors zao, kesho na kesho aonekana tena na brand nyingine. Hiyo akili ya wapi hiyo sheikh? Niko nimekaa pale, hilo jambo likitokea.
Jezi namba 6, jezi hatari. Jezi ambayo ameivua mtu fundi, anakuja kuvaa fundi wa nje.
Hiyo mtu hatari. Both feet, left right. Dribbling yake ni hatari. Passing accuracy yake ni hatari.
Kwa kumalizia tu mimi nataka waambie mashabiki kuelekea siku ya wananchi.
Sisi mwaka huu tumetaka tufanye tamasha ambalo sio tu itatikisa Afrika, itikise dunia. Kwa hiyo lineup ya wasanii watakaoimba ni lineup ya kishindo, setup ya tukio lenyewe. Unajua mara nyingi nyewe mnaonaga setup tu ya ndani pale, lakini mwaka huu nataka tufanye kitu tofauti kidogo. Setup ya uwanja wa Benjamin Mkapa, setup ya uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa tofauti kabisa.
Green and yellow.
Setup ya uwanja, unajua si nyinyi mnafusigi na ndani tu. Nakwambia setup ya uwanja wote ni kitu tofauti kabisa. Lineup ya wasanii ni tishio.
Mwaka huu.
Pia timu itakayokuja